Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliingia sehemu ya Kaisaria Filipi, akawauliza wafuasi wake, watu wanasema mwana wa mtu ni nani? Wakasema, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia ama mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu, mwenye heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana si mwili na damu vilivyokufunulia hayo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nitakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya jehanamu haitalishinda. Na wewe nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni pia, na lolote utakalofungua duniani linafunguliwa mbinguni pia. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri masomo haya jana tumeyasoma kwa sababu ya misa ya jana, lakini hata hivyo somo la Mwenyezi Mungu unaweza lisoma leo uelewe ujumbe huu, na ukilisoma kesho utaona kwamba utaendelea kupata ufahamu zaidi, na ukiendelea kulisoma ndio ufunuo unaendelea kukua na kuendelea kulielewa vizuri. Wakristo wapenzi, tunasherehekea sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo. Na watakatifu hawa si kwamba walikuwa watu maalum, hapana. Walikuwa tu watu wa kawaida wa wakati wao. Na Kristu alipofanya uteuzi wa mitume, tunaambiwa kwamba aliwachagua 12 akiwemo Petro, na lengo lake ilikuwa kwamba wakae na yeye, awafundishe, wamsikilize, na baada ya kufahamu yale mafundisho yote wamtii na awatume waende kufanya ujumbe ambao amewafundisha. So kitu ya kwanza ambayo tunaona iko wazi kwa mitume hawa ni kwamba waliitwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na mtu anapokuita, mtu yeyote, tuachane na Yesu Kristo, mtu yeyote akuite uitikie, inamaanisha uko tayari kusikiliza ni kwa nini amekuita. So jinsi unavyoitikia itaonyesha jinsi utakavyomsikia. Mtu hawezi tu kuja kusema Brian, alafu sema Tayari kile kiitikio utaona kwamba kina ugumu kidogo ndani mwake, lakini mtu akikuita na uitikie kwa heshima, anajua tu kwamba mtu huyu atakuwa wa heshima kwa yale yote ambayo yatafuata. So mitume hawa wameitwa na Mungu, sorry, aswa Mtakatifu Petro. Na kusema ukweli, Petro aliitikia mwito na akaenda kwa Yesu na akamtii na akamsikiliza. Na ndio maana katika Injili unaona mwisho wake hata Kristo anaposema kwamba si mwili na damu aliyokufundisha hayo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Anajua tu kwamba mwanzoni mwake ufunuo wa Petro kumfuata Kristo ilikuwa ni neema ya Mungu.
Sometimes kama Mungu hayupo katika maisha yako, hawezi kufanya kitu kikafanikiwa. Kuanzia mwanzo, kama Mungu hayupo katika maisha yako, ukifanya kitendo chochote hakiwezi kwenda mbele. Even if you are in the church, hata ukiwa katika kanisa, lakini haupo katika kanisa kwa sababu neema ya Mungu imekuwezesha, uko kanisani kwa sababu mwili wako umekuwezesha, chochote utakachokifanya hakitafanikiwa. So it has to be Mungu anakuita, unaitikia, wewe na Mungu mnasikizana katika neema hiyo, and then mwongozo wa Mungu utakupatia mwelekeo ulio mzuri. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tunaweza kujifundisha kwa mitume hawa, tuitikie wito wa Mungu na tumtumikie Mungu. Na uhakika kama sijasahau katekisimu ya Kanisa Katoliki natuambia kwamba nini Mungu, kwa sababu gani Mungu ametuumba? Ni kwamba tufanye nini? Tumjue, tumpende na tufanye nini? Tumtumikie. Hayo matatu ni muhimu kwetu wa Kristo na yatatuwezesha kumsikiliza Mungu kwa lolote lile atakalotuambia. Na tukiwa watiifu katika wito wa Mungu kikamilifu, Mungu atatuokoa katika hatari zozote za mwili na za roho, kama vile tumesikia katika somo la kwanza vile Mtakatifu Petro alipookolewa, kwa sababu tunasikia kwamba wale wanaotenda mambo kulingana na nguvu zao. Petro tunaambiwa kwamba alifungwa. Kwa nini? Kwa sababu Mfalme Herode anafurahia watu wanapofungwa, watu wanapouawa, watu wanapoteseka, yeye anafurahia. Lakini Mungu hafurahii mambo kama hayo. Mungu anataka watu wake wawe huru, watu wake wasaidiane, watu wake wafurahiane wanapoonana. So hata mkiwa hapa kanisani, you need to be happy kuona mwenzako yuko kanisani. Sijui kama umewahi ona kwamba kuna hata wanakwaya na mwingine hafurahii akiona mwingine akiimba vizuri. No, lazima tushirikiane. Mtakatifu Paulo na Mtakatifu Petro walishirikiana, na ndio maana imani yetu iko imara mpaka wakati wa leo. Kama Mtakatifu Paulo angesema kwamba mimi sitaki kufanya mambo huyu alianzisha, hatungekuwa na Ukristo imara. Tunaambiwa kwamba Mtakatifu Petro alikiri imani, na ndio maana katika Injili ya leo tumesikia wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ni kukiri imani kikamilifu. Na imani hii aliyokiri Petro, Paulo alikuja baadaye akaanza kuielezea watu. He built on what Petro started. So sisi pia kama Wakristo tunatakana tuone kile tunachokianzisha katika kanisa letu ni nani anaendelea kukiimarisha. We need collaboration, kushikamana katika kanisa letu. Na ukifanya hivyo, Mtakatifu Paulo katika Injili katika somo la pili tumeambiwa kwamba naye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa nguvu ya kumtumikia. Hata anasema kwamba mwendo ameumaliza, imani ameilinda, vita kama ni kupigana navyo amepigana navyo, kwa sababu Paulo naye pia hakuhepa yale mishale ambayo ilikuwa inatoka kwa maadui wa neno la Mungu. So ukiwa Mkristo mzuri, kuna changamoto nyingi utazipitia, but kaa imara katika imani yako. Usiwe mtu ambaye hauna tumaini kwamba mwishowe utashinda. Be hopeful all the time. Mtakatifu Petro tunaambiwa kwamba alilala kati ya walinzi na wamemfunga minyororo, lakini yeye mwenyewe hana shughuli kwamba amefungwa, kwa sababu anajua kwamba anatenda kazi ya Mungu na Mungu atamuokoa. Na tunaambiwa katika somo la kwanza kwamba malaika wa Bwana alikuja akamshika kidogo akasema, amka twende. Minyororo yenyewe inafunguliwa, walinzi wanalala. Tunaambiwa kwamba wanalinda zamu mara nne kwa siku. Hata kama ni mnyang'anyi wa hali ya juu namna gani, hawezi kumfanyia hivyo. So Kristo wapenzi, watakatifu hawa wana mafundisho tele sana kwetu namna ya kuishi Kama Wakristo. Kitu cha kwanza tujue kwamba sisi ni Wakristo na tuitikie wito huo kama Wakristo kikamilifu, na tutende mambo yetu kama Wakristo, tuzungumuze kama Wakristo, tuamini na tupende Ukristo wetu. Hawezi kuwa Mkristo na unachukia Ukristo wako. Hawezi kuwa Mkristo na unachukia Mkristo mwenzako. Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu na unatukana ama haupendi watumishi wenzako. No, that one haiwezi kutendeka. Haiwezi kuonyesha picha nzuri ya uwepo wa Kristo katika maisha yetu. So tuitikie wito wetu, tupende wito wetu na tuendelee kueneza wito wetu kwa wengine mahali popote tulipo. Na mahali kwema ambao tunafanya mambo haya si tu kanisani peke yake. Ukristo wema unaanzia wapi? Nyumbani. Nyumbani. Hakikisha kwamba familia yako imekaa imara, imeitikia wito wa Mungu. Na hakikisha kwamba kila mmoja katika familia ananuka Ukristo kila wakati. Unapokuja kanisani hakikisha kwamba nyumbani ushaweka sala tayari. Umeomba hata kama ni sala moja ndio ukuje kanisani. That is kuendeleza wito ambao mitume hawa wametupatia. Na kumbukeni kwamba tukiendelea vizuri, Kristo amemwambia Mtakatifu Petro kwamba wewe Simoni mwana wa Yona utakuwa jiwe ambalo kanisa langu litajengwa. Na kwa njia ya urahisi tu itakuwa kama wewe katika kanisa kila mtu atakutegemea. Mara nyingi watu ambao wanatakana wawe jiwe la pembeni ama la msingi la kushika kanisa ni viongozi wa kanisa waliochaguliwa. Ukiona Mkristo anasema kwamba wewe kuwa moderator wa kanisa, wanajua tu kwamba wewe ukiwa mbele utasimamisha imani msingi wa hiyo kanisa. So viongozi mliochaguliwa katika kanisa hili, kuwa kama Petro, kuwa kama Paulo. Linda imani ya Wakristo mliokabidhiwa kama viongozi. Lead them properly. Simama kama mwamba ambao hata kama Wakristo ngapi utasimama imara na uwatetee, waongoze na uonyeshe mwelekeo ulio mzuri. Baba nyumbani kuwa kama Petro. Mama nyumbani kuwa kama Mtakatifu Petro Paulo. Kiri imani ya Mungu usiku na mchana. Na hiyo itatupatia tumaini ya kwamba sisi ni Wakristo kila mahali. Na Mungu hatakosa kusema kwamba wewe Mama Elemina utakuwa jiwe la pembeni katika familia yako. Utalinda familia. Familia nyingi siku hizi zinaanza kutapakaa. Mama anatokelezea mlango huu anakuja kanisani, hajui bwana yake alalia wapi. Bwana yake naye anatokelezea mlango huu anakuja kanisani, hajui familia imelala wapi. Watoto wametokelezea milango tofauti. That is not the church. That is not the unity. Na hiyo haiwezi kukupatia umoja kikamilifu ambao Petro na Paulo walionyesha Wakristo. So kuwa kitu kimoja. Shikaneni katika familia zenu, imarishaneni imani katika familia zenu. Lile ambalo haliwezekani katika kiwango cha familia, kanisa ipo ya kuwatetea ili muendelee kuwa na msingi ulio imara. Na kitu cha mwisho ni kwamba jueni kama vile Kristo anavyomwahidia Petro kwamba kila kitu nitakupea uwezo wa kila kitu. So Ukristo wetu tunao, na hakuna mtu atakupea Ukristo. You have it. Wewe ukitaka kuharibu Ukristo wako utauharibu. Ukitaka kufungia Ukristo wako neema ya Mungu utafunga tu. Ukitaka kufungulia Ukristo wako neema ya Mungu utafungua. Mungu amekukabidhi ufunguo kama vile alivyomkabidhi Petro. So linda Ukristo wako. Na Ukristo wako ukiwa mwema utakuwa mfano bora kwa mwenzako, na wote tutakuwa wema katika Ukristo. Na hapo ndipo tutaona kwamba Bwana akija atatuvalisha taji la ushindi, kwa sababu tumeishi Ukristo wetu kwa njia inayotakikana. Kwa hivyo tuombe kwamba Mtakatifu Petro na mafundisho yao na mifano yao yote ambayo tunajifundisha kama Wakristo iendelee kutuimarisha Katika Ukristo wetu na siku za baadaye, sababu watakatifu hao tunaowasherekea hawakuishi jana, hawakuishi mwaka uliopita, waliishi miaka 30 na 60 na kitu baada ya Kristo. Lakini sasa tuko 2020 something. So ishi sasa ukijua kwamba mwaka utakaokuja, miaka itakayokuja, watu watakaokuja kama Kristo watalisifu jina lako kwamba mtu huyu katika kanisa letu la Loikas alifanya kitendo hiki chema. So tuishi Ukristo tukiweka historia ya watu kujifundisha baadaye. Tusiishi Ukristo wetu tukiweka historia kwamba mtu huyu aliishi kama Herode, anataka kufurahia watu wanapoteseka. No, that is not the wito ambao tunaitikia. Ishi maisha ambayo watu wa baadaye watashangilia kwamba kama hangekuwa huyu, kanisa letu halingekuwa hivi. Kama hangekuwa huyu, hatungekuwa na parokia. Kama hangekuwa huyu, hatungekuwa na mwanakwaya. Kama hangekuwa huyu, hatungekuwa na catechist mzuri. That is the history we need in our church. Na hayo yanawezekana tu tukiitikia wito wetu vizuri, tupende wito wetu vizuri na tulinde wito wetu vizuri kama Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.